Wewe usiwe kama yule ambaye tunakutana naye msikitini, kisha ukienda nyumbani kwake ukaambiwa hii ndo mahali huyu bwana anaishi, ambaye kila siku tunaswali naye swala tano msikitini. Hauwezi kuamini kwamba ni kweli ni kwa huyu bwana. Utasema bwana, mimi nimepotea njia, si kwake huyu. Ile mziki ambayo inaidundwa ndani ya nyumba na tabia mbovu iliyoko na uchi ya wanawake, hawana haya mbele ya watu. Sasa wewe Muislamu leo jiulize ndugu yangu, hii nyumba ambayo unaishi wewe na mume wako, wewe na mke wako, wewe na watoto wako, nyinyi kweli mnaifuata Uislamu? Uislamu inaheshimika? Sheria inafuatwa? Ikiwa hakuna, ndugu yangu, pateni kujua kwamba malengo ya nyinyi kuoana na wewe kuwa na familia si mambo ya dunia tu, si kuwa na mazingira mazuri, mashallah, sitting room imejaa kila aina ya sofa set ya kisasa na meza ya kisasa, mashallah, kwenye ukuta kuna saa ya nguvu, jikoni ukiingia kila aina ya vifaa vipo. Hii ni sehemu ndogo sana ya maisha, lakini sehemu kubwa watu kujenga familia ni kusaidiana katika kuijenga akhira yao, mbali na dunia yao.